Fresh sana.
Umejiandaje? Kwanza naona umetupia cute fulani hivi.
Sijajiandaa, ni kawaida tu kwa sababu mimi ndo yani 80% ya aina ya mavazi yangu yako hivi kutokana na aina ya kazi yangu ninayofanya. Kwa hiyo ni kuamua tu leo na, pale kwangu na fimbo moja ndefu nilipewaga na duka moja, naichukua tu natungua, natungua, natungua hii na hii, imeisha hivyo. Kwa hiyo easy tu.
Mechi iliyopita walikubeza sana kocha, mechi moja afu mwisho wa siku umetolewa kwenye michuano. Kwanza kauli hiyo kwa upande wako wewe ilikuwa imekaje kama kocha ambao umefundisha timu tofauti tofauti kwenye michuano hii?
Ya, ni kauli ambayo ina umiza, lakini ukiichukulia vizuri inatengeneza zaidi, kwa sababu kitu ambacho kinaanza kimenyoka moja kwa moja ni ngumu sana kusimama imara, lakini kitu ambacho kinaanza kina misukosuko mara nyingi huwa kinasimama imara, kwa sababu mvua inanyesha, unajua panapovuja unaziba, alafu next time mvua ikinyesha hauwezi kuvujiwa tena. Lakini ukianza tu mvua inanyesha hakuna panapovuja, alafu kumbe pana sehemu panavuja, pamedanganywa, wewe hujui, itakapokuja kunyesha kweli kweli, maana yake wewe ni kuondoka na mafuriko. Kwa hiyo mimi nimeanza nasema na njia ambayo sio salama, sio safi sana, lakini hii ni namna nzuri ya kunifundisha kwamba ili dhahabu iwe dhahabu inabidi ipite kwenye kuchimbwa, inabidi ipite kwenye moto, inabidi ipite kwenye kusafishwa, alafu ndio inakuwa dhahabu yenyewe kabisa. Kwa hiyo mimi kwangu hii sio negativity, naichukulia kama positivity tu.
Okay, michuano hii imekuwa ni aina gani kwako Tupa? Kwa sababu toka mwanzo inaanza tulikuwa tunaona pia tambo zako, namna ambavyo video zako zinatembea na nini, vitu ambavyo ulikuwa unafanya, imekuwa ni aina gani kwako wewe kama kocha pia?
Imekuwa michuano poa sana, na michuano ambayo inawezekana hii leo mimi nafanya kazi ya utangazaji, nipo duniani of course, lakini inaweza kusema michuano hii ya Samia Cup Celebrities and Companies imenifanya hii leo nikapata mic 3 hapa, mic 4, imeniongezea kitu kikubwa sana, na kusema kweli imeniongezea kitu ambacho mimi sikupanga. Nimechagua tu kuwa kocha, lakini vibe yangu imenipelekea huko. Kwa hiyo ukiniambia naichukuliaje, naichukulia poa sana, imekuwa positive sana kwangu, imeongeza kitu kingine kikubwa sana. Na kusema ukweli, nisiwe mnafiki au nisiwe mchoyo wa fadhila, na washukuru walioandaa kusema ukweli, Crown Media, Crown FM wametengeneza jukwaa zuri sana, lakini namshukuru pia ambaye ametoa jina lake kwa maana ya Samia Suluhu, rais wetu Daktari Samia. Amefanya kila mtu anahitaji kutumia jina lake positive atumie, na watu wametumia, wametengeneza jukwaa kama hili, amani inapatikana, vijana kama hivi tunakutana, watu kada tofauti tofauti, tunafanya burudani, tukishamaliza hapa kila mtu anaenda nyumbani, hakuna ambaye anakabwa, hakuna ambaye anapigwa, hakuna ambaye anaibiwa, yani kila kitu kipo salama. Kwa hiyo nashukuru kwa waandaaji, mwenye jina kwa maana ya Daktari Samia na waandishi kama nyie na kila ambaye anafika hapa.
Okay, Tupa, tutoke kidogo nje ya michuano hii. Dabi ni kitu ambacho kimeleta sura mpya mpaka hivi sasa. Mambo yamekuwa mengi sana, imefikia hatua mpaka waziri mwenyewe mwenye dhamana ya michezo ameamua kuwaita watu watatu kati kwa ajili ya kwenda kuzungumza. Unaona hili linaweza likaleta suluhu au lakini pia kwa upande mwingine inaweza likaleta taswira gani kwa upande wa soka letu hapa Tanzania?
Mimi naona linaweza kuleta suluhu kwa sababu unajua imeshatoka kwenye mpira imeingia kwenye siasa. Sasa inapoingia kwenye siasa inaleta taswira nyingine. Kwenye siasa kuna namna ya kucheza siasa. Na kwenye mpira kuna namna ya kucheza mpira. Kwenye siasa inaweza ikapigwa pasi. Yaani wewe unapotaka kwenda huku, lakini kwenye upande wa siasa, lakini wewe upo kwenye mpira. Watu wanakuchukua wewe, wanakwambia sawa, wewe tunajua unataka kuwa mbunge. Kama unataka kuwa mbunge, kwenda pale, tupite hii njia, tukubaliane hapa, alafu tukutane mbele. Unaona bwana, wewe si unataka kuwa diwani, wewe si unataka kuwa nani, ili turidhiane, ili mambo yaende vizuri, ili tusapotiane, ili mambo yakae vizuri, ili amani ipatikane, tukubaliane hili. Yaani kuna namna ya kufanya siasa, kuna science ya siasa, alafu kuna science ya football. Kwa hiyo imeshatoka kwenye football, imeingia kwenye mtazamo wa kisiasa. Kwa hiyo ikishaingia huko kwenye siasa ni ngumu sana kutoka, na ni ngumu sana kwenda tofauti na wanasiasa wanavyotaka. Ndio maana wewe hapo ulipofikia hii leo unaweza ukawa unamiliki sijui manini, una dokta sijui una nini una nini, lakini jirani yako akiingia kwenye mpaka wako kidogo, unaenda kwa mjumbe wa nyumba kumi ambaye amemaliza zake darasa la 7, anajua kusoma na kuandika, anakusikiliza, anamsikiliza jirani yako, anasuluhisha. Ni siasa hiyo. Kwa hiyo siasa mara nyingi ina win. Kwa hiyo mimi naamini kwa kupitia siasa, kwa namna walivyoitwa Dodoma, mambo yatakuwa sawa tu.
Haiwezi kaleta shida kwenye upande wa soka letu kwa sababu tunajua serikali haipaswi kuingilia soka.
Soka letu kama unafuatilia sio mara ya kwanza hilo. Kwa shida kama hizo na wanasiasa kuamua hayo mambo sio mara ya kwanza, ni mara nyingi sana. Soka letu sisi tofauti na soka la Uingereza au tofauti na soka la Spain. Spain, kocha wa timu ya taifa ya wanawake amembusu mwanamke baada ya kufurahia, mwanamke ambaye ni mchezaji. Kitendo cha kumbusu mpaka leo hii hayupo kwenye timu ya taifa, mpaka leo hii yupo mahakamani, mpaka leo hii ameshanyang'anywa ubalozi, mpaka leo hii ameshazomewa, mpaka leo hii timu na nchi vinamuona kama mtu ambaye ni wa hovyo kabisa. Na kutolea mfano watu ambao unaweza kuuliza swali kama hilo ukasema hawa wanaweza kuwajibika, lakini kwa sisi hapa tulipo, ndugu yangu, usitarajie kwamba kuna mambo yataharibika. Mwanasiasa, narudia tena kauli yangu, ukiona mwanasiasa kaingia kwenye mpira Tanzania, hiyo imeshaenda. Yaani wewe kama ni kwenye mpira kuna haki yako umeipoteza, kama imeingia upande wa pili basi sema alhamdulillah, jipange kwa ajili ya mambo mengine.
Okay. Kuna baadhi ya watu pia wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba kuna ofa ambazo tayari umeshaanza kuzipata kutokana na namna ambavyo umekuwa ni kocha ambaye umekuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye michuano hii. Hem, tuweke wazi, ndio kuna timu ambazo zimeshakuja labda ligi daraja la ngapi huko kukutafuta kwa ajili ya kuhudumu?
Kwanza kuna timu ya ligi kuu ina timu yake ya under 20. Wameniomba kwa sababu wanajua mimi ni mwalimu kweli, lakini yani kwa namna ambavyo tumezungumza itabaki chini. Lakini kuna timu ya ligi daraja la pili, kuna timu ya ligi daraja la kwanza, lakini ukiachana hilo kubwa zaidi ambalo mimi nimefurahia katika hizi timu tatu kubwa, kuna timu moja ambayo imenipa ofa ya kuhudhuria mazoezi yao, kuangalia namna wanavyotrain, kujifunza, kuangalia makocha wakubwa wanafanya nini, wachezaji wana react vipi na vitu vinginevyo vingi sana. Kwa hiyo ni ukweli kwenye upande wa timu alhamdulillah, zipo baadhi ya timu ambazo zimesema Turpa, una potential, ingawa inawezekana umeanza kwa kufungwa, umeanza kwa kutoka sare, lakini una kitu ambacho kinaweza kikaingia kwenye timu kikafaidisha mpira wa Tanzania.
Okay. Na tutegemee sasa kukuona kama ukiingia rasmi kwenye hii career ya ukocha na kufundisha timu kadhaa hapa Tanzania.
Yeah. Yeah, lakini sio kwa leo wala sio kwa kesho, kwa sababu for now nipo bado kwenye kazi yangu ya utangazaji Clouds FM kupitia XXL, Clouds TV kupitia 360 na Sports Extra, na nina malengo nimejiwekea kwamba nitakapofanya mpaka miaka fulani nitatoka na kuendelea sehemu nyingine tena. Kwa hiyo malengo hayo wakati nimejiwekea na yafuata malengo hayo huku nasoma ukocha, naendelea kusoma ukocha. Kwa mfano mwezi wa 4 inshallah tukijaliwa pumzi nitarudi tena shule. Kwa hiyo muda wangu ambapo nimejiwekea utakapofika nita switch kutoka huko kuingia kwenye ukocha, kwa sababu ukocha ni tofauti na career ambayo labda ujenzi au nini. Ukocha ni career ambayo unaweza kuwa na miaka 60 lakini ukafundisha. Kuna mtu anaitwa Carlo Ancelotti, mpaka hii leo unavyozungumza ana approach miaka 70 lakini anafundisha. Kuna mtu amestaafu mpira akiwa almost na miaka 70, Arsene Wenger. Kuna mtu amestaafu akiwa almost na miaka 80, mzee Alex Ferguson. Kwa hiyo ukocha ni career ambayo naipenda, lakini ipo sio kwa leo, lakini hapo siku za mbeleni nikishamaliza malengo ya utangazaji nita switch.
Inspiration ya hiki ambacho unakifanya kwenye swala zima la ukocha labda inatokana na kocha gani ambaye labda ulikuwa unamfuatilia kitu ambacho anakifanya?
Inspiration imetokana na kocha anaitwa Diego Simeone El Cholo. El Cholo, yes, mimi nampenda sana Diego Simeone. Napenda namna alivyo kwanza mtata, afu yani umwambii kitu. Anazungumza kile ambacho anajisikia na kile ambacho anaamini ni haki yake kuzungumza. Hiyo ndio inspiration kubwa sana. Na lakini ana kitu kimoja kinaitwa anti football. Yani yeye anapokuwa uwanjani siku zote ana dark art, yani anakustress, anafanya hivi, anakuja mbele yako, anakusumbua, anafanya nini, yani hivyo. Mimi napenda sana hiyo, lakini plus anavovaa pia anaenda class sana. Kwa hiyo mimi napenda sana Diego Simeone El Cholo.
Okay.
Yeah.
Neno lako moja Turpa kwa vijana ambao wanatamani kufika hiyo nafasi ambayo upo nayo ama zaidi yako.
Neno langu ni wajiandae, kwa sababu nimesikia kuna mtu mmoja ananiambia Turpa, wewe ni miongoni mwa watu wenye bahati sana. Kitu gani kimekufanya uwe na bahati? Ukiulizwa swali kama hilo darasani au kokote, bahati ni nini? Sema kwamba bahati ni pale ambapo maandalizi yamekutana na fursa.
Hiyo ndo bahati, yani maandalizi yamekutana na fursa. Kwa hiyo hii fursa imekuja ya Samia Cup Celebrities and Company, lakini mimi nilijiandaa kwa kusoma Grassroots TFF, kwa kusoma daraja D TFF, lakini pia kwa kuomba kuwa nafasi ya ukocha Clouds. Nimejiandaa, wakati nimejiandaa imekuja fursa ya Samia, nimeondoka. Kwa hiyo namshauri kijana mwenzangu, mtu mwingine yoyote, weka tu attention, yani jiandae. Kama wewe ni fundi umeme, basi jiandae kwenye huo umeme wako kuwa mkali sana. Inawezekana siku ikatokea TANESCO amemhitaji mtu kaingia pap, ndo bahati zinavyokuwa hivyo. Maandalizi yanakutana na fursa.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Clever vipi? Mbona uko nyumbani saa hizi? Au na wewe shamba limekushinda kama mimi eh?
Unafeli wapi Mashaka? Yaani hadi leo unategemea kilimo cha mvua rafiki yangu? Mimi hapa nilipo naweza kuona kila kitu kwenye shamba langu. Watumishi wazembe nawaona, nina mitambo ya kisasa ya umwagiliaji, nimeweza kuweka teknolojia za kisasa shambani na mambo mengi yanaendeshwa kwa mitambo tu. Ingekuwa hujamaliza pesa, ningekuambia unipe oda zako. Mashaka, acha ushamba. Ina maana kazi yote inayofanywa na serikali ya awamu ya sita wewe huoni? Hakuna kijiji cha Tanzania ambacho hakijafikiwa na nishati ya umeme. Yaani serikali ya awamu ya sita haina deni. Wewe jitahidi fanya maombi, lipia uletee umeme haraka mpaka shambani kwako. Mimi nayaweza yote haya kwa kuwa gharama za uendeshaji ni nafuu sana nikitumia nishati ya umeme. Utajanjaruka lini Mashaka wewe?
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.